Wanadamu, maisha tunayoyaishi na namna tunavyoelekea ni kama tumekuwa ni watu ambao tumeondokewa na utu na hatujui wapi pa kuelekea. Kila kona tunaona mateso, kila kona tunaiona taabu, kila kona tunaona maangamizo. Watu wanawatesa watu wengine, watu wanawaua watu wengine, na hali hii inatupelekea kuwa ni wanadamu ambao tunaishi katika dunia kama wanyama. Nimekujia na title hii inayosema ndoa leo zimekuwa ni jela ya kuweza kuandaa watu kabla ya kwenda jehanamu ama kabla ya kufa. Ndoa za leo zimekuwa ni kama jehanamu ya kuandaa watu wapitie huko kabla hawajafa, yaani wapate mateso ya kila namna mpaka watu pale watakapoondoka duniani. Mimi sijawahi kuingia huko, sijawahi kuingia kwa ndoa, na labda pengine shetani anaweza akataka kukutumia kwa kujiuliza kwamba unawezaje ukaongea mambo ya ndoa wakati wewe bado hujaingia kwa ndoa. Nami nikuulize, kwa nini unaongea mambo ya mbinguni nawe bado hujaingia mbinguni? Ama kwa nini unaongea mambo ya jehanamu nawe bado hujaingia jehanamu? Aliyeweka ndoa ni Mungu, na aliye na uwezo wa kumpea yeyote ufahamu ni Mungu. Nataka kama sitaki kuponya ndoa na maisha yako, basi natamani sana yakapone japo maisha yako. Maisha yako ni bora kuliko ndoa unayoishi ndani yake. Najua mliambiwa kwamba ndoa ni kuvumilia, lakini natamani kukuambia kwamba maisha yako ni bora kuliko ndoa. Mungu alitamani uwe na maisha kuliko kingine chochote. Sasa niongee kwamba ndoa ni nini? Nikaanze mwanzo wa title yangu. Ndoa ni nini? Ndoa ni muungano wa watu wawili wenye jinsia tofauti ambao wamenia kuishi pamoja kwa ajili ya kuyaongoza ama kuyaendesha maisha yao ya kimwili na ya kiroho. Ndoa ni muungano wa watu wawili wenye jinsia mbili tofauti ambao wamenia kuishi pamoja ili kuyaendesha maisha yao ya kimwili na kiroho. Hiyo ni ndoa ya kwanza ambayo Mungu aliweka katika jumuiya ya wanadamu na akawataka kuishi kwa namna hiyo. Lakini leo ndoa imekuwa ni sehemu kama gereza la kuweza kuwapa watu mateso, na baada ya hapo watu tunaoweka ambao tulioana nao kuwa kwamba ndo watu wetu wa kuonea, ama kuwa ndo watu wa kuwatesa na kuwafanyia chochote tunakojisikia, kisa tu anaitwa mke wako. Ndugu, ndoa ni amani, ndoa ni amani, na hata Mungu mwenyewe alikusudia kwamba ndoa watu waishi kwa amani. Ndoa sio askari na mhalifu, kwamba ndo mmoja awe anamuonea mwenzake na kumtesa mwenzake. Hapana. Mimi naomba watu wanaoingia kwenye ndoa ama watu ambao tayari mmekwisha kuingia huko, rudi tena ukajiulize maswali hii, maswali mawili ya kujiuliza. Kwa nini uolewe? Kwa nini uoe? Nini kitakachotokea baada ya kuolewa? Nini kitakachotokea baada ya kuoa? Mimi nikwambie, wengi wanaingia kwa tabu kwenye ndoa zao kwa sababu hawajiulizi maswali kabla ya kuingia huko. Najikuta tu tayari ameingia kwenye ndoa kwa njia ambazo pengine ni sahihi ama sio sahihi. Lakini nataka nikwambie, kabla hujaingia kwenye ndoa ama kama tayari umeingia, jiulize swali: kwa nini unaolewa? Kwa nini uowe? Baada ya swali la pili, jiulize, kuna maisha gani baada ya ndoa? Ndoa ni kama wokovu. Lazima jiulize kwa nini umeokoka na maisha gani baada ya wokovu. Nasikitika baada ya dada zetu wengi ambao tayari wamekwisha kuolewa na wana watoto kadha wa kadha, unakuta tu hana sababu yoyote ya kuolewa. Utasikia tu atasema nimempenda tu. Ndugu, upendo wowote usio na sababu nyuma utaachana nao wakati wowote. Mimi nikwambie, hata Mungu mwenyewe tunayesema kwamba tunampenda, angekuwa ni Mungu ambaye hajatenda chochote kwenye maisha yetu, tusingeliendelea kumpenda kwa namna hii. Ndio maana Mungu hutanguliza miujiza. Mimi sijataka uishi kwa tabu kisa ndoa. Kwa hiyo jiulize, kwa nini unaolewa? Kwa nini unaoa? Mimi binafsi naoa ama nitaoa kwa sababu nitahitaji mtu wa kunisaidia shughuli kadha wa kadha. Mfano, nikiwa niko hapa natamani awepo mtu ambaye atakayekuwa ananisomea Biblia. Aidha, natamani awepo mtu ambaye mimi nikitumwa kuombea mtu mahali, yeye abaki anaombea ama anasaidia wengine. Sasa hapa sitaki kukaa sana, naomba ujiulize maswali mpaka sasa, kwa nini uliingia kwa ndoa? Kwa nini uliolewa? Na ni nini kinachoendelea baada ya kuoa? Ndoa sio tu kuzaa watoto. Na ninasikitika kwa sababu ndoa nyingi za leo target yao kubwa ni wazae watoto. Lakini mimi nakwambia, Ndoa ni zaidi ya mtoto. Ndio maana unakuta kwenye Biblia kuna watu walikuwa na miaka 95 hawajazaa mtoto, lakini ndoa haikuisha hiyo. Lengo lao haikuwa mtoto, walikuwa na kusudi kubwa na pana zaidi ya hapo. Mimi nataka niseme nini? Ndoa sio jela ya kusababisha umtese mwenzako kisa tu umemtoa nyumbani kwao, kisa yuko kwako na umemtolea pesa yako, ndo kwamba umtese mwenzako. Hakuna idadi ya pesa yoyote utakayoitoa kwao na mtoto wa kike ambayo itachukua thamani ya uhai wake. Nataka niwaonye vijana ambaye baadaye mnajifanya kwamba nimeshamtolea mali, nitamfanyia vyovyote ninavyojisikia. Mpendwa, mpendwa, toa pesa unavyojisikia wewe, wakutoze 35,000 haijafikia thamani hata ya toni la damu ya mtu huyo. Sasa mimi naomba nikwambie, ndoa sio gereza, ndoa sio gereza. Sababu za ndoa kuingia kwenye shida, zipo sababu mbili. Sababu inayofanya ndoa nyingi kuingia kwenye mgogoro, na hapa nitaomba unisikilize vizuri. Sababu ya kwanza inayowafanya wengi waingie kwenye shida hata baada ya kuingia kwenye ndoa, moja, shetani ukukutanisha na mtu ambaye sio sahihi, na wewe kwa sababu kuoa na kuolewa kwako ukujiuliza swali, kwa nini nimuoe mtu huyu? Kwa nini niolewe na mtu huyu? Shetani anakukutanisha na mtu huyo, na kama jinsi ilivyo kawaida yake, mwanzoni hujionyesha kuwa mfano wa malaika wa nuru. Atamfanya kijana huyo akupende zaidi, ama wewe uoneshe upendo zaidi. Lakini nataka nikwambie, kesho kesho kutwa utajikuta mtu anageuka ghafla, hata kama akuonyeshe sura nzuri kiasi gani, hata kuonyesha upendo mkubwa kiasi gani, akununulie vitu vya thamani mnavyoita ananijali, ananipenda, kama tu sio ratiba na ramani ya Mungu, taingia kwenye mateso dadangu, taingia kwenye mateso kijana. Binti huyo unayesema kwamba anakupenda, anakuthamini, ndiye atakayekuwa adui wako na atakaye kufanya uishi kwenye tabu, ili hali ulianza kwa furaha. Nasikitika babu, nilijaribu kufanya uchunguzi na kuja kuangalia, kumbe mateso mengi ya ndoa yamesababishwa mwanzo na kufanya chaguo ambao sio sahihi, na hilo husababishwa mara nyingi na shetani, lakini ikichangamana na tamaa yako. Naomba fikiria tena, fikiria kabla hatujaingia kwa ndoa. Jiulize, Adamu alitengenezewa mtu ambaye alifanana naye. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Mwanzo 2 mstari wake ni wa 18, anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Nimekwambia shida ya kwanza inayosababisha ndoa nyingi ziingie kwenye tabu na mateso, kwa sababu shetani hutukutanisha na watu ambao hatujafanana nao. Na mimi ngoja nikwambie, mtu unayefanana naye ni mtu ambaye mna nia mamoja. Yaani kama wewe umeokoka, oa binti ambaye ameokoka. Unajua kuna vitu ambavyo waga tunaaminishana Kwamba ukiwa umeokoka sio rahisi kupata mtu ambaye ameokoka. Mimi naomba nikwambie, ukitulia vizuri kwa Mungu, Mungu atakupa wa kufanana na wewe. Na hata kama imetokea umeshachukua ambaye hajafanana na wewe, bado unao nafasi ya kumbadilisha huyo. Ngoja niwafundishe kitu vijana. Mimi sijawahi kuishi kwenye ndoa, lakini nina uhakika nina akili ya kwenye ndoa zaidi ya wengi wanaoishi kwenye ndoa, hata uwe na miaka 45. Najua Mungu amenipea neema ya kujua mengi kuhusiana na huko, lakini pia mimi mwenyewe niliishi sana huko. Niliongea, niliwahi kuishi na mwanamke nyumbani siku 3. Zaidi ya hapo niliwahi kuzini zaidi ya mabinti 40. Ninajua kinachoendelea huko ndani. Pia niliwahi kutongoza sana. Mimi nikwambie, kitendo cha kutongoza na kuishi kwenye mahusiano inaandaa picha ya mtakavyoishi kwenye ndoa. Nasikitika kukwambia, chanzo cha matatizo ulionayo hakujiuliza kwamba je, huyu ninakwenda kuoana naye ananifanana? Ukiwa ni binti, ukiwa ni kijana ambaye umejikuta umeangukia kwenye mkono wa mtu ambaye amfanani naye, amini usiamini, ulicho nacho cha kimungu kitaondoka. Mtu wa Mungu, mwanadamu ni mali ya Mungu, alifaa cha Mungu siku zote. Haijalishi uwe kwenye ndoa, haijalishi uwe wapi. Kwa sababu ya kwanza inayopelekea mateso kwenye ndoa ni kwa sababu umekutana na mtu ambaye sio sahihi, mtu ambaye hukumjua ana nia gani na wewe. Sababu ya pili, ukosefu wa ukweli tangu mwanzo wa mahusiano hadi ndoa inafungwa. Watu wengi wanapokuwa na wachumba, wanapopanga kuoa, wanakuwa wanaficha uasilia wao. Yaani unakuta hata kama ana chochote anajifanya ana chochote. Mimi nikwambie, ni vema sana ukamfanya binti akufahamu hauna chochote kuliko kujiaminisha una chochote, wakati akija kwako anakukuta we ni wahovyo. Hiyo itampelekea huyo mtu aanze kufikiria naye pia kuishi kinyume na jinsi pia alikuwa anajiweka kwako. Ukweli uongoze. Binti akujua we ni nani, nawe mjue binti ni nani. Ukweli uweze kuongoza kila watu, hata wewe mwenyewe kwenye mahusiano, hata wewe tayari ambao umeshaolewa na kuoa, tafuta njia ya kujaribu kuweka maisha yako wazi. Shida ni kwamba ukimficha mumeo kweli ama ukimficha mchumba wako kweli ya maisha yako, akija kuigundua kupitia nguvu zake, hiyo ndoa haikai, na hata kama ikikaa haitakuwa na uaminifu asilimia kubwa. Mpendwa, mimi pamoja na kutongoza mabinti wengi, hata hapa uwaga sifichi chochote na sipangilii kuficha chochote nikipanga kukaa kwenye mahusiano. Na asante Mungu kwa kuwa tumeweza kutoa shuhuda nyingi za maisha yetu. Kwa hiyo pamoja na hivyo, binti ambaye atakuja abahatike kwangu mimi, anajua anatongozana na mtu ambaye aliwahi kuzini kama mbwa. Usifichi ukweli ama uasilia wa maisha yako. Kama mtu amekupenda ama kama mtu anataka kuishi na wewe na ameiona future yake ina depends na maisha yako, hata kama ukimwambia uliwahi kuua na unamaanisha kwamba kwa moyo wa dhati umebadilika, umezamiria kubadilika, umejaribu kumwambia ukweli wa maisha yako, taenda mbali.
Lakini ficha dhambi, ficha uovu, alafu ugundue hiyo ndoa haipo, hayo mahusiano hayapo. Na la mwisho, watu huoa kwa kuendeshwa na tamaa. Watu huoa kwa kuendeshwa na tamaa pasipo kujiuliza kwa nini tamaa hii. Biblia inasema tamaa asili yake ikichukua mimba inazaa dhambi, na dhambi inazaa mauti. Kuna tamaa nzuri na tamaa mbaya. Tamaa mbaya ni ile ambayo unaufikiria kwa sababu ya kufanya uharibifu, na kwa sababu hivyo watu wengi wameoa na kuolewa kwa sababu ya tamaa. Ndio maana kuna kitu ambacho kinaitwa mtu amepeana ujauzito, mtu amezini akaletewa mke. Wewe ukiingia hata kwenye ndoa, wewe jua tu kwamba una kazi kubwa ya kumwaminisha huyo ambaye unakwenda kuoana naye. Nazungumzia kwa habari ya ndoa sio mahali pa mateso. Ndoa sio gereza la kumtesa mwanadamu. Mwanadamu, Mungu alikutaka uwe na amani kwenye maisha yako yote ambayo unajaribu kugusa. Kwa hivyo kuolewa kwa kuzifuata tamaa zako, ama kuolewa kuliko kutengenezwa na tamaa ya uzinzi, haikai kwa muda mrefu. Mimi nataka nikusihi ufikirie tena, huyo kiumbe unaishi naye mulianzaje? Mulianzaje? Takupa dawa nini ufanye? Mwisho wa yote, baada ya sababu hizi tatu, kukutanishiwa na mtu ambaye sio sahihi, kuweza kukosa ukweli mwanzoni, pamoja na kuoa kwa kusukumizwa na tamaa zako, shetani anapata mlango. Nataka uelewe ya kwamba unayoyapanda ndio utakayoyavuna. Na Wafaransa wanasema c'est le début qui justifie la fin, yaani mwanzo ndio ambao unaonyesha pia mwisho utakuweje. Na kwa kadri utakavyoingia kwenye ndoa ndivyo pia itakavyokuletea huzuni mbeleni. Pamoja na hayo, shetani katikati atakuburudisha hapa na vitu kadha wa kadha, ila mwisho utakuwa uahibu na mateso. Mimi nataka niongee, ndoa sio gereza, ndoa sio mahali pa mateso ya watu. Hapana, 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 hapana. Baada ya hapo, haya yote yakija sasa kugundulika kwa wazi, maana hakuna siri utakayoificha. Utakuja ujue kwamba huyu mtu sio type yangu, huyu mtu alinidanganya, huyu mtu kumbe nilimuoa kwa sababu ya zinaa. Hayo mambo yakikaa ndani yako, shetani anaingiza ajenda. Ndio maana ni rahisi sana kuingia kwenye ndoa ukiwa ni mzima, ukirudi kwenye ndoa umeshakuwa na magonjwa hata hadi kufa. Hayo magonjwa husababishwa na nini? Dhambi hatakuacha salama. Kwa hivyo mwanaume baada ya kuja kugundua kwamba mwanamke kuna vitu vingi alimficha, mfano kuna mabinti ambao wanazinizini sana, mwanaume anakuja kugundua kwamba huyu kweli ni kweli, kuna ambao wamekuwa wameshafanya uzinzi, ila huyu ni type nyingine. Kuta mwanaume anaanza kuchiti. Mimi naomba nikwambie, fikiria mara 10. Lakini pia hata pamoja nayo, huyo ambaye ameshakuwa mke wako, bado ipo namna, bado ipo namna ya kumbadilisha mfanane naye, bado nafasi ipo. Usitumie ukali, usitumie wanaume. Usijione kwamba wewe ni mwanaume, kwamba Ndo kila kitu utakachofanya lazima kikubalike. Kila kitu utakachofanya lazima kiwe hivyo. Mimi naomba nikwambie, ndoa sio hiyo. Ndoa sio ubabe. Ndoa sio ukatili, mtu wa Mungu. Ndoa sio hiyo. Ndoa sio kujifanya wewe uko juu zaidi ya. Ndoa hujengwa na upendo, na upendo huvumilia yote. Kitabu cha Kolosai, Kolosai sura yake ya 3 mstari wa 18 hadi 19. Biblia inasema, Wakolosai sura yake ni ya 3 mstari wa 18, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Wake watiini waume, lakini pia waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao, msiwe wakali kwao, msiwe watu ambao mnataka kuwaendesha. Mi nikisema mi nasema. Ndoa haiendeshwi kwa ubabe. Ndiyo, ni kweli mwanamke akutii, lakini ndoa haiendeshwi kwa ubabe. Mwanamke apigwe kwa fimbo, mwanamke anapigwa kwa maneno. Nasikitika ya kwamba dada aliyefariki Nigeria, mwimbaji mkubwa wa nyimbo, sababu ni mume wake alimtandika. Ukiona umeshindwa na mtoto wa watu, ajaua kwao, mpeleke kwao. Na ili naomba mabinti mlio na huduma, mabinti ambao mnajiona mna wito, mjifundishe sana. Wewe kama unajiona kwamba una wokovu, umeokoka, labda mwimbaji, labda pengine una kanema kakuhubiri, ama pengine una neema yoyote ya Mungu, usiolewi na kijana ambaye hamjui Mungu, maana utakaposimama kwa Mungu na yeye hataki usimame hivyo, atakunyonga, atakutesa. Asa, mimi nasikitika sana. Ndoa sio mateso. Ndoa sio mateso. Ndoa sio gereza. Mimi nakataa. Ndoa sio gereza. Nimekuja kugundua sababu iliyomsababisha Paulo aseme kwenye Wakorintho wa kwanza 7 ya kwamba heri wale wasioolewa. Hebu nimsome huyu jamaa. Wakorintho wa kwanza 7. Wakorintho wa kwanza 7 ngapi? Nianze 31 ama 32. Lakini nataka msiwe na masumbufu. Yeye asiyeolewa, asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, ampendezeje Bwana. Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mkewe. Tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya mke ya dunia, jinsi atakavyompendeza mumewe. Andiko hili alijawa na maana kwamba usioe ama usiolewe, lakini heri uolewe na mtu sahihi, heri uoe mtu sahihi. Mimi niseme kwa mabinti ambayo mnateseka kwa ajili ya ndoa, najua wengi vijana hawa wajanja wajanja wanawapiga sana. Nimewahi kupata ripoti kadha wa kadha za vijana. Nye vijana nyi wahonye, ukienda kumchukua mtoto wa watu kwao, unamchukua huyo sio Sio kitu cha kufanyia mazoezi ya kumpiga. Unakwenda kumchukua mtoto wa watu kwao ili labda pengine uendeleze kusudi ulilokuwa nalo wewe. Biblia imesema mwanamke amtii mwanaume na mwanaume ampende mwanamke. Zaidi ya yote, Biblia inasema kwamba mtu yeyote ampendaye mume, mzazi, mke kuliko mimi astahili. Hiyo haina maana kwamba usimpende mume wako ama usimtii, bali ujue yuko Mungu aliye zaidi ya mume. Mume akikutesa umetengeneza hayakubaliki. Kunguru mwoga uishi miaka mingi. Bora uishi bila ndoa ukabaki na Bwana kuliko kuishi na ndoa itakayokuua kesho. Najua mmefundishwa ndoa ni kuvumilia, ila mimi nakwambia utaishi kwa mateso na uje ufe kwa sababu ya kuivumilia ndoa, wakati maisha yako yangefaa kwenda muda mrefu. Mimi niseme maisha yako ni bora kuliko ndoa. Sijakukataza usiolewe, narudia tena, fanya uchunguzi. Wenzenu wanalia kwenye ndoa, ulizeni, ulizeni wanaoishi kwenye ndoa maisha yao yakoje. Wenzenu wanateseka, wenzenu wanahangaika. Hey, mtu wa Mungu unanisikiliza, fikiria kabla hujaingia huko. Ndio maana wengi baada ya kuingia kwa ndoa wanajikuta tu ni maumivu na mateso yanayoendelea kwenye maisha yao. Hii ni alama ya kwamba kinachoendelea kwenye ndoa sio sahihi. Ndoa ilikuwa ni watu wawili wakae pamoja ili waliendeshe kusudi la Mungu la kumcha yeye Mungu siku zote za maisha yao. Ndoa za leo mnakaa tu mzae watoto na mwendelee kuishi, hiyo tu sio ndoa. Takujia na tatu nyingine. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.